Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwa mara nyingine amekwenda katika eneo la Kimbiji Mikenge Kigamboni lenye mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji kupitia kampuni ya ASM ambaye imejenga ukuta na kuziba barabara iliyokuwa ikitumika kwenda katika makazi ya wananchi na hoteli zilizopo kando ya bahari na kusababisha hoteli hizo kufungwa kutokana na kukosa wateja.
Akizungumza akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, meya, madiwani pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa katika wilaya hiyo ya Kigamboni, mkuu wa mkoa amesema licha ya mwekezaji huo kuwa na uhalali wa kumiliki eneo hilo, lakini kufunga barabara iliyokuwa ikitumika na watu wengi haikubaliki, huku akisema amefanya juhudi za kuwasiliana naye lakini ameonyesha kukaidi maagizo yake.
Nimefanya jitihada za kumtafuta na akaniambia siku ile kwamba atakuja tarehe 12, na mimi nikaona kulikuwa na pressure kwamba mbona mbali, lakini nikasema bwana, usiku wa deni haukawi kucha, ngoja tusubiri tarehe 12. Sasa nimemwambia kwamba mimi naenda tarehe 16 nikijua amesha na anaijua, lakini kwa masikitiko makubwa anakuambia mimi niko nje ya nchi na mnisubiri. Sasa kitendo hicho kwa kweli sijakipenda. Ehe, mnisubiri. Lakini story nyingi, nimesaidia shule, mimi ni eneo langu. Kwa hiyo maneno yangekuwa ni yale yale. Kimsingi kiutu uzima nilivyoelewa ni kwamba yeye sio sehemu ya kutaka suluhu hii.
Kufuatia ukaidi wa mwekezaji huyo kukutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamati ya ulinzi ya wilaya kutafuta mwafaka, Bwana Makalla ametoa mwongozo wa kufanya tathmini na kuchukua hatua ili barabara katika eneo hilo iweze kupitika.
Sasa baada ya kufikiria kote na kwa miongozo tuliyopata na ramani ya mipango miji ya mwaka 21, uamuzi wangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba tumeamua tunaanza kuboresha barabara hii hii hapa katikati. Tumeshapitia taratibu za kupata hii barabara itapatikanaje. Uthamini wa awali ulianza, mipango miji hii ramani inaonyesha hilo. Hatuna kigugumizi. Nimeelekeza na naagiza leo kutaandikwa barua kwa huyu bwana ASM kumtaarifu nia ya serikali ya kutoa eneo hili kwa maslahi mapana ya umma.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.